Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza, Omar Mtua, amewataka viongozi wa chama ngazi ya wilaya kuiga mfano bora kutoka wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza katika kusimamia na kuanzisha miradi ya chama hicho. Kauli hiyo ameitoa leo alipokuwa akizungumza na watendaji wa chama hicho na jumuiya zake kwa lengo la kuimarisha mapato ya chama cha CCM.
Nimpongeze mkuu wenu wa wilaya hii ya Ukerewe, ndugu yangu Comrade, amekuwa ni mfano katika wilaya hii, ameituliza wilaya hii, ameiboresha wilaya hii. Hakuna changamoto ambazo zilizokuwepo hapo nyuma kwamba serikali chama, serikali chama. Sasa mnakuwa mkiongea lugha moja, chama wakisema tunafanya hivi, serikali wanashauri ndio tunakwenda, lakini tuende kwa staili hii. Hiyo ndiyo uongozi, na wana Ukerewe wamekichagua Chama cha Mapinduzi wakihitaji maendeleo, hawahitaji marumbano, hawahitaji kelele, wanahitaji kuona Dr. Samia Suluhu Hassan yale aliyoahidi, sisi sasa tunayasimamia yatekelezeke. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, ikiwemo hii ya Ukerewe. Sisi kazi yetu ni kuzisimamia fedha hizo ili ziende zikafike kwa wananchi kama tulivyoahidi katika uchaguzi uliokwisha. Na Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wana Ukerewe, na katika slogan yenu huwa mnasema wenyewe kwamba UWT moto moto. UWT moto moto imeshakuwa sasa ni slogan ya kitaifa. Lazima tuhakikishe kwamba sasa chama katika maeneo tulionayo, tunajua mna uwanja wenu mzuri ulioko hapa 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 Ukerewe. Nendeni mkaanza kutengeneza mipango ya uwanja ule ili kuanza kutengenezea utaratibu ili tuanze kupata miradi pale katika lile eneo ili chama kianze kujiingizia mapato. Kama mnavyofahamu, mwakani tunaingia kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi wetu wa chama ndani ya chama, na mwaka unayefuata tunakuja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kwa kipindi hichi kifupi kilichobakia, ni lazima ile miradi ambayo tulikuwa hatujaanza kuimalizia tuimalize, tulikuwa hatujaianza tuanze kuianza. Lakini wapongezeni kwa kutengeneza hoteli nzuri ya kisasa, maana ukifika hapa sasa hivi watu wengi wanakuja kupata chakula hapa, na hii sasa iwe ni mfano kwa wilaya zingine waige kutengeneza mahoteli kama hizi ili isaidie mapato katika chama chetu hichi katika mkoa wetu huu wa Mwanza na wilaya ya Ukerewe. Lakini pia nipongeze pia kwa maandalizi mazuri ya ofisi yenu, kwa sababu ofisi hii tulipokuja kipindi cha nyuma haikuwa hivi, lakini leo katibu, ofisi imekuwa ni nzuri, tiles ni nzuri, ukiingia inapendeza, na ukiingia unasema kweli nimeingia kwenye ofisi ya CCM. Waombeni sasa katika maeneo mengine kwenye kata, matawi, zile ofisi ambazo zilipata changamoto kipindi cha uchaguzi na zile ambazo hazijakuwa na changamoto kipindi cha uchaguzi, basi zifanyiwe ukarabati, zitengenezwe na bendera za CCM zipepee katika eneo letu zima la wilaya yetu ya Ukerewe ili heshima ya chama chetu iendelee kuimarika. Wilaya hii ya Ukerewe ni wilaya ambayo katika pembezoni mwa mkoa wetu wa Mwanza ni wilaya yenye sura kama vile unaweza kusema kisiwa cha Zanzibar ni kisiwa cha wapi. Nikupongezeni sana kwa mazingira ambayo mnaendelea kuyatengeneza katika wilaya yenu hii. Katibu, mimi ninaamini kwamba mahusiano ulionayo wewe ndiye ambaye anasababisha chama hichi kiendelea kuimarika. Chama hichi kimeunda jumuiya tatu: vijana, UWT na wazazi. Usiposhikamana na jumuiya hizi tatu, chama hichi hakiwezi kufanikiwa, maana ndiyo wenzetu. Nikupongeze kwa hali unayoendelea nayo. Ukifika maeneo mengine unakuta katibu wa CCM, makatibu wa jumuiya, kila mmoja anakuwa na jambo lake. Umoja na mshikamano ndani ya chama chetu unakuwa haupo. Lakini mkiwa na mshikamano, chama kinakuwa na nguvu. Mkiwa na mshikamano, mnaweza mkashinda katika chaguzi zenu. Mkiwa na mshikamano, mipango mnayopanga itafanikiwa. Mkiwa na mshikamano, hata adui hawezi kupenya kuingia kuja kuwasambaratisha. Niwapongezeni kwa mshikamano huo, nifikishieni salamu kwa mwenyekiti wenu wa wilaya kwa uongozi bora.
Katibu wa wilaya ya Ukerewe Sebastian Maganga amedhihirisha kuwa wilaya ya Ukerewe tayari imeanza mara moja utekelezaji wa kuanzisha miradi ya chama hicho ikiwemo ujenzi wa ofisi katika kata 25 za wilaya hiyo.
Ni kuimarisha chama na jumuiya zetu. Lakini sehemu ya pili ni kuhusu miradi ya kiuchumi. Sisi tumekwisha anza na eneo uliosema pale la uwanja wetu, tumekwisha anza kutengeneza mchoro. Tunataka tutengeneze frame za biashara, lakini tutatengeneza nyumba za kuishi za upangishaji, lakini ndani tutaweka uwanja wa kisasa ambao utakuwa na kila aina ya michezo mle ndani. Hilo jambo likikamilika, tutakuletea mkuu muweze kupitishia huko ili kazi ianze ya kutafuta wawekezaji. Lakini jambo la mwisho juu ya ujenzi wa nyumba za watumishi, nyumba za watumishi, na hili tunalo, na kubwa zaidi Nikwambie leo katibu wa mkoa kupitia mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukerewe Master Key, tumeanzisha programu ya ujenzi wa ofisi za kata. Tunapozungumza leo, ofisi tatu zimekwisha simama, zinajengwa kwa mpigo kuanzia chini mpaka juu. Anajenga kata zote 25.
Ziara ya katibu wa CCM mkoa wa Mwanza imeanza leo na inatarajia kufanyika katika wilaya 4 mkoani hapa.